Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelezea wema wa wachimba makaburi. Wachimba makaburi ni watu muhimu sana katika jamii. Wachimba makaburi ni watu wa kufanyiwa wema na kuangaliwa kwa wema sana, kwani wamejitolea wao katika kazi hii ya kuifanya katika uwema kabisa. Sasa vile vile katika wao tukiwaangalia, tuwaangalie kwa wema na tuwathamini wachimba makaburi, tusiwaone kama ni watu waliokuwa hawana thamani. Kwa kweli wachimba makaburi ni watu wenye thamani kabisa, kwa sababu wao wanachimba makaburi. Huu ni wema mkubwa sana ambao wakwenda kupumzika mtu pale katika safari yake ya mwisho kabisa. Sasa kwa kweli ni safari nzuri ambayo pale wanaofanya ile kazi ya wema kabisa. Hii kazi wanaoifanya wachimba makaburi ni kazi ya wema. Vile vile sisi tuangalie kwa wema, kwani unapokutokezea tatizo lako, umeshatokezewa na mtu wako, yani ameshakufa, ina maana ni lazima ukamuone mchimba makaburi, mufahamiane, akuchimbie kaburi. Sasa kwa kweli hatakiwi kudharauliwa au kuonekana hana maana. Mchimba kaburi ni mtu ambaye afanyiwe wema na atizamwe kwa hekima nzuri, na vile vile asidharauliwe, kwani ile kazi anayoifanya ni kazi anaifanya kwa wema na kwa maadili mazuri ambayo anapata sehemu nyingi ya mambo yake. Kwanza anafanya kazi ile kwa wema kujipatia kipato chake. Vile vile ile kazi anayoifanya anapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hasa huo vile vile ni wema mkubwa sana anaofanya huyu mchimba makaburi. Kwani tukimdharau mchimba kaburi, kwa kweli itakuwa huo sio wema. Wema unaotakiwa tumwangalie kwa huruma na kwa unyenyekevu sana huyu mchimba kaburi. Tunapomwangalia kwa hilo, itakuwa vile vile ni uzuri, na hata jamii ifahamu thamani ya mchimba kaburi, kama mchimba kaburi naye ana thamani vile vile, na ile ni kazi anaifanya kwa wema, kwa maana hiyo aangaliwe kwa wema. Ile vile huyu mchimba kaburi, kuna baadhi ya watu wanamwangalia kwa sio kwa wema, wanamwangalia wanamuona ni mtu tu ambaye hana thamani katika huu dunia, lakini mchimba kaburi ana thamani kubwa sana, sivyo kama unavyomuangalia wewe, kwani anaandaa ile nyumba pale ya kwenda kukaa mtu katika safari yake ya mwisho. Ile ni kazi kubwa sana ambayo anaifanya yule mchimba kaburi, na ule ni wema sana mkubwa anaoufanya. Sasa wewe unayetokezewa na tatizo lako mpaka ukenda ukamfika yule, inatakiwa umfanyie wema mkubwa na usimdharau, kwani unapomdharau yule unajidharau wewe mwenyewe, kwani ile ni safari ya wote tunaokwenda pale. Sasa inatakiwa tumwangalie kwa wema huyu mchimba kaburi, na vile vile tusimletee dharau mchimba kaburi, kwani tutakapomletea dharau akaacha ile kazi, mfano akatafuta kazi nyingine, itakuwa ni mashaka sasa ya wale watu wengine kutafuta ile kitu kufanywa vile, itakuwa sio wema itakapokuja kukuta lile tatizo. Lakini mtakapomwangalia vizuri mchimba kaburi kwa huruma na kwa unyenyekevu, kwa wema kabisa, na kazi yake hamuidharau, basi huo utakuwa ni wema vile vile. Na vile vile mchimba kaburi sio kama anafanya kazi ile mumdharau. Mchimba kaburi huwa anafanya ile kazi kwa wema, lakini vile vile huwa ana kazi yake nyingine mbadala, huyu anafanya kujipatia kipato chake, lakini sasa ule wema ule anaufanya ili kwa kupata thawabu nyingine zaidi za kujiongezea nini katika maisha yake atakayokwenda ya baadaye ya akhera. Sasa mchimba kaburi hatakiwi kudharauliwa au mumuone ni mtu aliyekuwa hana thamani katika jamii. Tuangalie sana katika mchimba kaburi, kwa sababu mchimba kaburi ndio anayetengeneza nyumba yetu ya mwisho pale ambayo ya kwenda kulala pale. Sasa ule anaotufanyia ni wema mkubwa sana kabisa, na anajitolea, japo kuwa huwa anapewa chochote, lakini kujitolea kazi ile sio kazi ndogo, ni kazi ya imani kabisa ya huyu mchimba kaburi. Kwa kweli tunatakiwa tumwangalie kwa wema sana, tumwangalie kwa huruma, vile vile tumwangalie katika jamii, tusimuone kama ni mtu mkorofi. Vile vile jamii muangalie vizuri huyu mchimba kaburi, na vile vile kwani yeye kajitolea pale. Sasa hili sio jambo dogo, huu ni wema mkubwa sana kabisa. Endekuwa hakuna mtu kama yule ambaye anafanya mambo kama yale, endekuwa kuna athari kubwa sana ambayo inapatikana, kwani kuna baadhi ya watu sasa hivi kuchimba kaburi hawajui. Sasa kama hayupo kama yule akaelekeza Kaburi linachimbwa hivi, linafanywa hivi, baada ya kusha kufikia hapa unachimba mwanandani ule, akaelekeza. Ule ndio wema wenyewe ambao unatakikana, na vile vile na wengine wajifunze ile kazi, kwa sababu yeye mwenyewe huyu ni binadamu. Mchimba kaburi kuna siku ataondoka, kwa maana atakapoondoka wale waliojifunza na wao wamfanyie kama vile. Sasa hii kazi ya kuchimba kaburi ni kwamba ni kazi ambayo ya jamii tuielewe, wala yule anayefanya ile kazi tusimdharau, kwani anafanya kazi ile kwa kujitolea kwa njia mzuri ya kuandaa nyumba yetu ya siku ya mwisho ambayo ni nyumba mzuri sana pale. Sasa ukimdharau mchimba kaburi, ina maana umejidharau wewe mwenyewe katika siku yako ya mwisho ya kwenda kupelekwa malaloni kwako. Kwa kweli mchimba kaburi tumwangalie kwa wema sana. Mchimba kaburi anatakiwa aangaliwe kwa thamani sana. Mchimba kaburi kajitolea pale kwa hali na mali, sio kama hana kazi nyingine, lakini kajitolea vile kutokana na wema wake na kufanya watu wasipate shida ili aweze kuwasaidia. Kwani unapofanya wema, hata kama wewe unapata chochote ndani yake, lakini ule ni wema, baadaye na wewe vile vile utalipwa wema. Utalipwa wema kwa watu na utalipwa wema kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tujitahidi kuwafanyia wema hawa wachimba kaburi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.